Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia siri kuu tano kwenye kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi na mpenzi wako au mume wako, ambazo siri hizi dada yangu na kuomba uzijue vizuri, kwa sababu hizi ndo siri ambazo ni mwanaume yuko nazo ndani ambazo hatuweza kukuambia hata siku moja, na zitakuja zilete madhara makubwa kwenye maisha yako ya mahusiano. Bora zizingatie, zifuatilie, zifanyie kazi kabla hazijaleta madhara kwenye maisha yako ya mapenzi na mume wako. Siri ya kwanza kabisa ni kwamba siku zote mwanaume hawezi akamvumilia mwanamke anayechiti au anayetoka nje ya mahusiano. Inawezekana wewe mume wako akicheat, inawezekana umsamehe na umwambie yeah, it's okay, then move on haraka. Lakini mwanaume akikukamata kwamba au akikujua kwamba una cheat, atatengeneza kisasi ambacho anaweza aje akudhuru au akufanyie kitu cha ajabu ambacho hutosahau. Inawezekana muda mwingine akikukamata akae kimya tu, asilizungumzie, lakini ndani ya roho yake hapendi hata siku moja mwanamke ambaye anachiti. Kwa hiyo ukishaona hivyo unachiti, jua upo kwenye taa nyekundu kwamba muda wote kitanuka ndani ya mahusiano. Nini ufanye hapo? Issue tu ni kuwa mwaminifu na pia kumsifia mume wako hata mbele ya wanaume au mbele ya watu wengine. Hii itamtengenezea confidence ya kuamini kwamba wewe ndo yuko naye tu. Lakini siri ya pili ambayo nakuomba uijue dada yangu ni kwamba wanaume huwa sio wavumilivu hata kidogo. Inawezekana mpo kwenye mahusiano au ndo mnaanzisha mahusiano, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye unambania sex, unambania tendo la ndoa. Sasa mwanaume huwa ni rahisi sana kukata tamaa, hususan kama asipopata tendo, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume huwa wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya sexual drive, yani wanasukumwa na ile hamu na ile haja ya kuhitaji tendo la ndoa. Kwa sasa inapotokea amefika kwako ukaanza kumpiga kalenda, ukaanza kumzungusha, inawezekana ndo atengeneze mazingira ya kukuacha. Ndio maana wanawake wengi wamekuja kuachana na wanaume wao ambao walikuwa kwenye uchumba au kwenye mahusiano kwa sababu aidha alimbania tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa hii ina maana gani? Sasa kama ni mwanamke ambaye huna asilimia kubwa kwamba mwanaume fulani basi ananipenda kwa dhati, si bora usimu. Lakini kama una uhakika, una uwezo wa kushiriki, lakini sio ile hali ya kumtengenezea mazoea na kuzoea hadi aje kukuchoka. Lakini jambo la tatu au siri ya tatu ambayo yafaa uijue, kwa sababu hii ni siri ambayo wanaume huwa hawaitoi kabisa ndani yao, ni kwamba wanaume siku zote wanahitaji uthibitisho ili wapate msisimko kwenye tendo la ndoa. Mwanaume kwa mfano umeingia kwenye tendo la ndoa alafu usimpe maneno ya kumsifia, kumwambia unaweza, uko vizuri, inawezekana afanye, lakini bado atabaki na probability ya kusema huyu sijamridhisha, leo sijafanya chochote, leo mbona. Kwa hiyo ukiwa unamsifia mwanaume, basi hiyo itamtengenezea confidence na aweze kuboresha zaidi. Hii ina maana gani? Mwanaume hata kama hajakuridhisha, mtie moyo kwamba bana uko vizuri. Lakini pia kumbuka kitu kimoja, kuna kanuni moja inasema hivi kwamba usifake jambo, lakini usilichukia au kulipiga vita lile jambo. Sawa hajakuridhisha, usijifanye umeridhika, lakini usimfight kwamba wewe hujaniridhisha bana, sikuja, usifanye jambo lolote, isipokuwa ni kuandaa mazingira na kumtengeneza vizuri zaidi ili next time akufanyie kile kitu unachokihitaji. Lakini siri ya nne ambayo nakushauri izingatie ni kwamba mwanaume siku zote huwa anaogopa asije akaharibu kabla ya tendo. Yaani yeye mawazo yake, asilimia kubwa ya wanaume kabla ya tendo la ndoa wanakuwa wanawaza kwamba wanahisi hawatokuridhisha. Ni asilimia kubwa. Kwa hiyo anapoingia kwenye tendo lazima umtengenezee mazingira ajihisi huru na umpe ile Ya kuendeleza, kwa sababu mwanaume ni rahisi sana kufika the orgasm point, lakini pia ni rahisi sana muda mwingine kukosa ile mood ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa akiwa kwenye ile process, it's better umtengenezee mazingira ili asije akatengeneza ile mentality ikadumu pale na asiweze kufanya jambo lolote kwenye tendo la ndoa. Lakini siri ya tano ambayo na ushauri dada yangu ijue na uifahamu kwa mume wako au mpenzi wako huyu ni kwamba wanaume siku zote wanaijua miili yao vizuri. Hawaogopi jambo lolote wanapoingia kwenye mahusiano au kwenye tendo la ndoa. Hata kama wewe ni bounce, hata kama wewe ni bonge, hata kama wewe ukoje, ukiona amekuapproach akakuchukua akakufanya kama mpenzi wake, anajua atakushughulikia vipi mpaka ukubali mziki. Kwa hiyo usiogope unene wako, usiogope urefu wako, usiogope umbile lake muda mwingine, hata kama ni mdogo kwa umbo, hata kama ni mrefu kwa, hata kama ni mnene vipi, lakini yeye anajua jinsi atakavyo balance mpaka akuridhishe na ufurahie tendo la ndoa. Naitwa Johannes John. Hizo ndo siri hususan ambazo zipo kwenye vichwa vya wanaume ambao hawajawahi kukufunulia hata siku moja. Sasa leo nimekufunulia, zijue, zielewe na usiogope. Mpe support mume wako na mtafanya vizuri tendo la ndoa. Ndoa yenu au mahusiano yenu yatakuwa mazuri. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Asante sana, usisite kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu kila siku tunajitahidi kuwa bora zaidi. See you on the next lesson.